Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku.
Okay. DC.
DC wa Instagram bwana ameweza, si unajua tena yeye sasa hivi anasema atakufa na Konde Gang.
Yeah, yeye ndo msemaji wa Konde Gang, alafu anakuambia wale wengine wote wanaojifanya ni wasemaji wa lebo zingine wamemwiga yeye kwa sababu yeye ndo mwanzilishi. Hakuwepo mtu yote alikuwa anaongelea msanii tofauti na mimi. Kwa wale wengine wote baada ya kuniona mimi naongelea msanii, wasanii, nasimama kwa ajili ya msanii fulani, na wao wameanza kuwa kujifanya ni waongeaji, lakini hakuna kunifikia mimi. Yeye ndo mwongeaji wa wasanii. Kwa hiyo yeye na kina Harmonize au lebo nzima, yeye ndo msemaji wa ile lebo.
Kwa hiyo akina Baba Levo, akina Chibaba, akina nani wote wamemwiga.
Wale wamemwiga yeye. Labda Chibaba yeye ni msanii. Kwa hiyo Chibaba hajakuwa anaongea na yeye, lakini wasemaji kama kina Juma Lokole hivi, kina Diva wanajifanya kumsemea msanii, yeye ndo wamemwiga yeye. Yeye ndo mwanzilishi.
Ndio kweli ndani yake hiyo?
Sijui ndugu yangu, lakini yes, naona anajimu mafai kwa hivyo kwamba yeye ndo mwanzilishi. Kwa huenda ni kweli. Yeah.
E bwana, Ibra bwana ameweza kutoa ngoma ambayo inaitwa nini? Inaitwa
Let
hey, ngoma hii bwana inaitwa Dolemi Go.
Okay.
Dolemi Go, au sio?
Yep.
Kabila gani hii ndugu yangu? Lugha gani?
Sio kizungu. Ni kizungu hicho.
Dolemi Go.
Sio kama niache niende. Si ndio hivyo ndugu yangu au nini?
Eti Dolemi Go.
Ndio hivyo.
Sasa Mwijaku hapa yeye ameweza kuandika hii ngoma inaitwa Domiletimigo. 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 Dolemigo. Bwana, Ibra anasema kwamba usiwe kama Vani mpaka kucha rangi.
Mpaka kucha.
Mpaka rangi kucha.
Vani. Kwa maana yake watu
Watu wakasema kwamba yani Ibra mwache Rayvanny salama.
Kwa ameshaamua kubato.
Anataka yani yeye kitu ambacho nimeshakiona hapa.
Yep.
Na hata Mwijaku hapa nimeona ameweza kukizungumzia.
Okay.
Kitu ambacho anakitaka Ibra apambane na Rayvanny.
Okay.
Unapata vizuri?
Sawa.
Ili Diamond abaki na Harmonize.
apambane Harmonize. Sawa sawa.
Umeona wagawane hivyo.
Wagawane yani kila mtu wa kwake.
Sasa swali linakuja ni kwamba Ibra atamweza Rayvanny?
Ya, hapo si ndo nakasema hata mimi kidogo kusema kwamba kwenye kumweza hataweza. Kwa sababu yani kusema kwamba tie upepo apambane na Rayvanny. Rayvanny sasa hivi ni tuseme ni level za yani wako sambamba na Harmonize.
Yeah.
Ni watu ambao juzi nilikuwa namsikia yule nani Kim Kanyindo sijui yule mambo nani yule wa mambo ya digital Yeah.
yule Kim.
Alikuwa anasema kwamba Rayvanny ni mtu wa pili kwa mauzo wasanii wa Tanzania, ukimuondoa nani Diamond. Kwa maana yake kama kwenye digital platform yeye ndo anaongoza yani yeye ndo wa pili kwa mauzo. Kwa hiyo unakuja unaona kwamba Ibra hamwezi. Kwa sababu hata kwenye muziki au yakashatangulia kitambo, wewe ndo kwanza una kama mwaka mmoja kwenye game, huyu hapa na miaka kadhaa. Kwa hiyo Ibra sidhani kama atamweza.
Sasa Mwijaku bwana ameposti hapa video ambayo inamuonesha ikionyesha jamaa wakicheza ngoma ya Ibra.
Okay.
Hiyo Dolemi Go. Alafu akaja akasema tumewashika pabaya wapaka rangi za kucha maharamia.
Wamewashika pabaya.
Tumewashika pabaya wapaka rangi za kucha maharamia. Unaweza ukahisi kwamba huu ni uchawi, kumbe wala ni mziki mzuri tu na kujituma bila makando kando kutoka Konde Gang. Alafu wanasema heti kwamba wanasema Domiletimigo. Hizi lugha bwana jamani. Hapa akasema good music from Tanzania, Konde Gang.
Konde Gang 2 Wanatoa mziki mzuri.
Hapa naona comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Anasema kwamba acha kushauri wenzako ujinga, hakuna mziki mzuri hapo.
Okay. Okay.
Mwingine anasema kwamba mwenyewe idea, kwamba mwenye idea umemtagi, kwamba mwenye idea umemtagi, lakini
Mmoja mbona hajamtaga, amemtagi Ibra.
yule
Yeye amechukua tu verse ile ambayo kapondwa nani, kapondwa Harmonize. Na kapondwa RAYVANNY, yeye ndo hapo hapo ndo akachukua kwa Ibra, ndio maana akamtagi Ibra kwa sababu yeye ndo
Kapanda RAYVANNY. Kinata MC hajatagiwa.
hajatajwa kwa maana yake
Sasa unajua sasa hivi hapa ukimtagi yule, ukimtagi maana yake unampromote.
Anampromote, anataka akue.
Sasa kwamba noma kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hatari kabisa, kwa sababu kwamba makubwa sana sana kwa Ibra. Huyu mwingine anasema kwamba hii nyimbo kaimba nani jamani? Kwa sababu kwamba Konde Gang na Kidhungu jamani wanaua.
Wako vizuri.
Huyu mwingine anasema kwamba chawa degree aliyezidiwa pesa na standard 7.
Chao mwenye degree yake.
Kwamba chawa mwenye degree yake aliyezidiwa pesa na standard 7.
Mwenye degree darasa la 7.
Unajua kwenye maisha kuna akili ya elimu na akili ya mtaa, akili ya maisha.
Yeah. Sawa. Sawa sawa.
So wanasema ni heri ukanyimwa akili ya darasani ukapewa akili ya maisha.
Okay. Ya duniani, elimu dunia.
Kwa sababu sasa hivi unaambiwa kwamba matajiri wengi ni wale ambao hawajasoma, alafu sasa vitu vyao vinaendeshwa na wasomi.
Sawa. Na wasomi kabisa. Unakuta ni huyu mzee hajawahi kusoma, hajawahi kuingia darasani, lakini amewaajiri kwa maana yake alitumia elimu yake ya dunia.
Lakini watu ambao wameajiri madegree, ma PhD,
Yaani ile tuseme ile elimu nini?
elimu dunia.
Elimu dunia ndio hiyo tunaweza kusema, au elimu dunia ndio ya darasani
Elimu dunia ndio hii ya maisha yani.
ya maisha ya kawaida. Kwa hiyo alitumia ile akasema one day nitakuja nitakuwa na kitu kikubwa, nitawaajiri hao ambao wanasoma masayansi yao sima ni nini. Weka si mimi ndo mtaalamu, si mambo ya masoko, afisa masoko, njoo hapa ni kwa ajili. Njoo, yani kwa maana yake yeye mnakuwa mnaendesha miradi yake. Na wale ambao wanakuwa wajengea darasani huwezi kumuibia hesabu. Yaani kwenye pesa anajua kila kitu.
Wale jamaa
Huwezi kumuibia hela. Yaani si kwamba mimi ni
labda mchanganye ni Kiingereza na nini.
labda you know here the market financial entrepreneurship. Hapo nasema okay, sawa sawa. Mambo vizuri mtajua basi wapi. Hapo unaweza kumpiga, lakini hesabu kama umeuza shilingi ngapi?
Shingapi umeuza?
Niliacha na maana kila ndoo ni 2000 mbili. Ndoo 100 ilikuwa nitakuwa nipate hela kadhaa. Mbona imepelea hapa? Hapo lazima ujue kwa sababu mzee yuko vizuri, yuko makini sana.
Kwa wale jamaa wanakuwaga makini kwenye hela.
Sana. Kwa siku hizi vyeti maana kusoma degree nini, na mtu unakuta yuko la 7 anamiliki pesa kawaida.
Huyu anasema kwamba mimi binafsi nimeelewa sana hii ngoma, kwa sababu kwamba ngoma nzuri balaa, kwa sababu kwamba huyu mzungu labda wabuza anasema arudie kuzaliwa, arudi rudi, kwamba arudie rudie. Kwamba nyimbo mbaya, kelele tupu. Mwingine anasema kwamba chawa mwenye makaratasi ya university alafu anatumikishwa na standard 7 pumbavu. Hivi Harmonize zile amekwambia la saba tu.
Harmonize si darasa la 7 nasikia hivyo kama yuko yeye hata sekondari hakufika.
La maisha bwana.
Hatari sana. Ndio maisha yalikofikia sasa hivi. Kwa hiyo kwamba Mwijaku sawa anakwambia first class University of Dar es Salaam. Alafu
Watu wanasema hivyo una pesa?
ni chawa wa Harmonize ambaye darasa la 7.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.